Ebana, mambo vipi mdau wangu wa nguvu kabisa? Nina imani uko fresh hapo ulipo. Lakini pia ninajua kabisa michakato inaenda poa baada ya sikukuu kuisha, so najua kabisa harakati nyingine zinaendelea. So tunajua kabisa bwana, jana ilikuwa ni ile wedding kabisa ya Esma Khan ambaye ni dada yake mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo tuliona ilifana kinoma noma. Lakini pia bwana, tunajuaga vitu kama hivi haviwezi kwenda bulebule tu, lazima vitatokea mambo mengine ya hapa na pale. So baada bwana ile jana, so kuna vitu ambavyo vimeweza kuhappen ambavyo mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kushtua mashabiki wake baada ya kuweka wazi kwamba inaelekea Swizwa anaweza akatokea mwingine, Sizwa mwingine kabisa ambaye ataweza kuwa katika maisha ya mtu mzima Diamond Platnumz. Tunafahamu kabisa watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Zuchu amekuwa ni mpenzi wa mtu mzima Diamond Platnumz, na hapa sasa linazidi kudhihirika na kuonekana kabisa inawezekana kitu hicho kikawa ni kweli kwa sababu tunaona kuna vitu mtu mzima Diamond Platnumz anavyoonyesha ambavyo vinaonyesha moja kwa moja watu hawa inawezekana wakawa wanadeti, nikimaanisha Zuchu na mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kuandika katika Instagram yake na kusema kwamba Sizwa la Kimanyema na Sizwa la Kizanzibari ambaye eti ni official Zuchu, ambapo eti Sizwa la Kimanyema ndo Diamond Platnumz na Sizwa la Kizanzibari ndio Zuchu. Sasa watu hapo wakajiuliza, jamani, Sizwa ndo muoaji, inakuweje ajihusishe mtu mzima Diamond na Sizwa na Zuchu kwa pamoja, hali ya kuwa kitu hiko hapo kikaanza kuleta maswali kwamba inawezekana kweli mtu mzima Diamond Platnumz lile ambalo lilikuwa linaongelewa na watu wengi kwamba ana date na Zuchu likawa ni kweli kabisa, kwa sababu tunaona kabisa kuna ishara, kila aina ya ishara ya kuonyesha kwamba mtu mzima Diamond Platnumz ana date na Zuchu, na vitu vinazidi kutuhudhirishia kwamba kwa sababu tunaona kabisa Diamond Platnumz hana mtu wa karibu zaidi ya Zuchu. So watu wengi wamekuwa wakiongea vitu vingi sana kutokana na ukaribu wa Zuchu na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini bado wanazidi kutuonyesha kabisa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kutokea kati ya mtu mzima Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu hii sio kawaida kabisa kwa mtoto wa kiume na mtoto wa kike kuwa karibu kabisa. Lakini watu wengi wakilaumu sana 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 sana, kwa nini mtu mzima Diamond Platnumz ameshindwa kumuoa Tanasha na kwenda kumuoa Zuchu, hali ya kuwa tunaona kabisa Tanasha Donna ni mwanamke ambaye kawazidi wasichana wengi ambao wanasemekana au wanahisiwa kuwa na mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu tunamuona Tanasha Donna ni mwanamke ambaye kwanza ni mzuri, ni mwembamba, yani kama misi, lakini pia ni talented, akimaanisha kwamba ana akili, ni genius yani, kwa sababu tunamuona ni mtu ambaye hajawahi kupitia music education, lakini tunamuona kabisa akiwa anafanya vizuri kabisa, na watu wengi wakimkubali na wakizungumzia kwamba Tanasha Donna anaweza kuja kuwa msanii mkubwa sana kuliko hata Zuchu. Hivyo mtu mzima Diamond Platnumz angetumia nguvu zile kwa Zuchu akamwekea Tanasha Donna, basi tungekuwa tunategemea mengine, na hapa ingekuwa tunaongelea mengine kabisa, kwa sababu kila mmoja anajua uwezo wa Tanasha Donna katika zile international, kwa sababu tunaona kabisa Tanasha Donna ni mtu ambaye anaimba sana kizungu, yani kizungu anakijua sana kuliko Uswahili ambao anaujua Zuchu. Lakini watu wengi wakijiuliza kuna kitu gani behind the skin kati ya mtu mzima Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu imekuwa tofauti sana. Diamond Platnumz zile sio pigo zake, tunajua kabisa Diamond wanawake gani ambao anatakaga na huwa anaendaga nao mpaka kule nao, tunajua kabisa ni watu wa aina gani, kitu ambacho watu wengi wameshangazwa na kuona kabisa mtu mzima Diamond Platnumz inawezekana kuna something behind the skin, kwa sababu tunamjua pia mtu mzima Diamond Platnumz ni mtu ambaye unaweza ukasema kwamba ni mtu ambaye wa matukio, kwa sababu hauwezi kusema moja kwa moja kwamba inawezekana kweli akawa na date na Zuchu, bali pia inawezekana ikawa ni uongo na ikawa hakuna ukweli wowote ule, kwa sababu tunafahamu kwamba always siku zote bana, mtu anayejua kitu chenyewe halisia ni yule mwenyewe kabisa. So tunazidi kupata wasiwasi kutokana na ule ukaribu mkubwa sana wa Diamond Platnumz na Zuchu, lakini pia kubwa ambalo sasa limeshtua watu ni baada ya posti ya mtu mzima Diamond Platnumz kujionyesha kwamba vile kuna Esma na Suzwi, kwa sababu Suzwi ndo mtu ambaye alikuwa anamuoa dada yake mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ni Esma. Lakini hapo hapo mtu mzima Diamond Platnumz akaamua kusema Sizwa la Kimanyema ambaye ni yeye Diamond Platnumz na Sizwa la Kizanzibari ambaye ni Zuchu. Sasa hapo watu wengi wakajiuliza hivi kuna maana, kuna kitu gani behind the skin mpaka mtu mzima Diamond Platnumz akaweza kuandika hivyo, wakati tunajua kabisa mtu mzima Diamond Platnumz watu wengi wanasema kwamba anakwenda kumuoa Tanasha Donna. Inakuwaje mtu mzima Diamond Platnumz anamwanika kama Zuchu ndio mwanamke ambaye anakwenda kumuoa, hali ya kuwa tunajua pia Zuchu si mwanamke ambaye labda alikuwa na date na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini tunafahamu Zuchu kama Zuchu ni mwanamke ambaye yeye yupo pale kwenye lebo ya WCB kwa sababu ya kufanya music, lakini wala si swala la mapenzi. Lakini watu wengi wakijiuliza kwamba Diamond Platnumz anazidi kukonvisiwa na Zuchu na kuweza kumtia ushawishi wa kuweza kudeti na Zuchu kwa sababu ni moja tu, kwa sababu Zuchu anaonekana akiwa talented pia na akiwa na kipaji, lakini pia akionekana ni mwanamke ambaye anashukuru sana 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 na kuheshimu na kumheshimu sana bosi wake. Hivyo Diamond Platnumz pia kuvutiwa na tabia ya Zuchu na kufanya awe baby mama wake au awe karibu yake na kufikiria mpaka kumuoa Zuchu kabisa. Lakini mpaka sasa hivi mtu mzima Diamond Platnumz amekuwa akiandika tu maneno ya chini chini bila kujua je, ni kweli mtu mzima Diamond Platnumz ameshawahi kumdeti Zuchu. Lakini pia watu wengi wakiwa wanajiuliza inakuwaje mtu mzima Diamond Platnumz akatoka na mfanyakazi wake au bosi wa mtu akatoka, kwa sababu ile ni mfanyakazi wake Zuchu. Kwa hiyo ni ngumu sana Zuchu kutoka na bosi wake, lakini pia haitaleta picha nzuri na kuonekana kwamba labda inawezekana wameanza zamani na pale yupo tu kwa sababu ni mwanafamilia wa WCB na wala si kwa sababu ya mziki. Lakini pia kutokana na swala kama hilo, watu wengi wanazidi kuona kwamba hiki kitu kikija kutokea sijui kama kitaweza kuwa na madhara au hakitazidi kuwa na madhara. Lakini watu wengi wakisema kwamba mtu mzima Diamond Platnumz angeweza kumuoa Tanasha Donna, ndivyo ambavyo ingependeza sana, lakini hauwezi kumwamulia mtu kitu gani cha kumfaa au mtu gani yeye wa kuweza kumuoa. Hivyo basi tunamwachia maamuzi yote mtu mzima Diamond Platnumz. Basi una maoni gani kutokana na situation hii hapa ambayo inatokea kwa Zuchu na mtu mzima Diamond Platnumz? Wewe unaona kabisa kuna mapenzi au ni mapicha picha tu? Unaweza kucomment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili wa kwanza kupata video zetu.